Kuabudu. Baba, tunakuinua, tunakupa sifa, heshima na utukufu, tunakupa kuinuliwa, kutukuzwa na kuabudu. Asante Mungu wa mbinguni, Mungu mfalme na mwenye enzi, Mungu mtukufu na mwenye kibali, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu, jioni hii ni muda wa saa 12.
Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwenye upendo, tunakushukuru kwa jioni hii ya leo. Tunakushukuru Baba kwa muda huu na wakati huu.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sala ya jioni, sala ya baba yetu mara tatu ya saa 12.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako.
Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia.
Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunaleta sifa, heshima na utukufu.
Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja sehemu popote dunia nzima, Baba, Tanzania, Afrika na duniani kote. Baba, kwa jina la Yesu tunaungana katika madhabahu yako ya Niko Shining Star Heaven Embassy, madhabahu yako ya Niko ambayo niko madhabahu yako ambayo Mungu Mwenyezi unatumika kwa viwango vingine kuwabariki watoto wako.
Mungu wetu mwema, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwenye upendo, Mungu wetu mwenye kibali, tunakutukuza Bwana Yesu, tunakuinua Bwana Yesu. Baba tunakusujudia, Mungu wetu mwema, Mungu wetu mwaminifu, tunakushukuru Bwana Yesu.
Baba, tunakushukuru popote pale. Anza kumshukuru Mungu, anza kumwambia Mungu nakupenda, anza kumwambia Mungu nakuhitaji, anza kuanzia Mungu wewe ndo kila kitu.
Asante Bwana Yesu, ninakupenda kwa neema yako.
Mwambie Mungu wewe ndo kila kitu.
Ninakupenda Baba, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu.
Mwambie Mungu wewe ndo maisha yangu, wewe ndo njia yangu, wewe ndo kila kitu.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako.
Sina Mungu mwingine zaidi yako.
Hatuna Mungu mwingine bali ni wewe peke yako.
Ninakutegemea wewe peke yako, ninakuamini wewe peke yako, nakutegemea wewe peke yako.
Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakusujudia.
Mwambie Mungu wewe ndo kila kitu, wewe ndo ngome ya Yeriko.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako.
Amini, wewe ndo uliyeangusha ngome ya Yeriko, wewe ndo mwamba mwenye nguvu, wewe ndo baraka na neema, wewe ndo mshindi na kibali.
Asante Bwana Yesu kwa fadhili zako. Baba Mungu wetu mwema, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwenye upendo, Mungu wetu mwenye kibali.
Rande kosika chekoliada. Mwambie Yesu ndo kila kitu. Tunakushukuru na kutukuza Baba, tunakushukuru.
Oh Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakusujudia.
Mwambie Yesu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie Bwana wa mabwana asante, mwambie Mungu wa miungu asante, mwambie wewe ndo Alfa na Omega, mwambie wewe ndo mwanzo na mwisho, mwambie wewe ndo uliyeangusha ngome ya Yeriko, mwambie wewe ndo uliyeteketeza manabii wa bahari, wewe ndo uliyewateketeza watu waliokuasi kwa mkono wa Musa.
Asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu ustahilie sifa, wewe ni Mungu wetu mwenye ushindi, wewe ni Mungu wetu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wetu mwenye kibali. Oh Baba, ninakushukuru.
Wewe ndo Mungu yule yule ambaye uliwatoa Paulo na Sila gerezani.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa upendo wako.
Mwambie Mungu nakupenda, maana ni upendo wa pekee ambao Yesu Kristo anatuonyesha.
Baba tunakupenda, Baba tunakushukuru, Baba tunakupenda, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akautoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na Yesu mwenyewe anasema ni upendo wa namna gani mtu kutoa nafsi yake kwa ajili ya marafiki zake.
Oh Bwana Yesu tunakushukuru, Bwana Yesu tunakushukuru, Bwana Yesu tunakushukuru.
Lakini tunachokiona kwenye maisha yetu, tunamwona Yesu anatupa amri kuu mbili kuu: tumpende yeye kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zetu zote, lakini pia tumpende majirani zetu kama nafsi zetu.
Oh Bwana Yesu asante. Baba tunakupenda, Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua. E Mungu tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru.
Mwambie Yesu Kristo nakupenda, mwambie Yesu Kristo nakuamini, mwambie Yesu Kristo wewe ndo kila kitu, mwambie Yesu Kristo wewe ndo njia yangu, mwambie Yesu Kristo wewe ndo mtakatifu, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, wewe ni Bwana wa mabwana.
Asante Bwana Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Bwana Yesu tunakushukuru, Bwana Yesu tunakushukuru, Bwana Yesu tunakushukuru, Bwana Yesu tunakushukuru.
Mwambie wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Ninakuamini Bwana Yesu, ninakutukuza Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante kwa utukufu na rehema zako, asante kwa neema na rehema zako.
E Mungu tunakutukuza, Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua.
Mwambie Yesu I love you, mwambie Jesus I love you, mwambie Holy Spirit I love you, mwambie my Father, my Maker, my everything, I love you.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Mwambie nakupenda, I love you. Mwambie, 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 mwambie.
Baba tunakushukuru. Asante Mungu wa amani, asante Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu yupo tayari kusikiliza neno na kupenda. Yesu Kristo yupo tayari kusikiliza neno kwamba unampenda.
Baba tunakutukuza.
Baba wa mbinguni yuko tayari kusikiliza neno na kupenda, maana amesema ni upendo wa namna gani, na yeye alitupenda kwanza.
Oh Yesu, Mungu wetu mwema, Mungu wetu mwaminifu, oh Mungu wetu mwenye upendo, Mungu wetu mwenye kibali.
Kwa hiyo lazima tujifunze kumpenda. Mwambie nakupenda mno, sina Mungu mwingine zaidi yako Bwana wangu Yesu Kristo.
Oh Baba ikarabosika,
Raha sedeho siriuria bosikacheko di hasedeho rande kosikaboriada hasedeho sidiutiada rakabosi karabosi karabosi karabo rande keseko chidiutiada raha seko di hasedeboliada hasedeko.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Mungu wetu mwenye upendo, ni wewe tu Mungu wetu mwenye kibali,
Baba, kwa jina la Yesu, mwambie wewe ni Mungu mwenye kibali, mwambie wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu, mwambie naachilia maisha yangu kwa ajili yako, mwambie mimi sina tegemeo lingine zaidi yako, mwambie wewe ni Jehova wa majehova, wewe ni Bwana wa mabwana, mwambie ni mfalme wa wafalme, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, mwambie wewe ni kiongozi wa viongozi, ni Baba wa mababa, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu.
ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu Mungu wa miungu, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unastahili sifa Bwana. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakushukuru,
Kumbuka Mungu anataka akubariki. Kumbuka Mungu anataka akusamehe.
Baba tunakutukuza.
Kumbuka Mungu anataka akutukuze mbele ya mataifa, mbele ya dunia.
E Mungu wangu tunakushukuru.
Anza kumwamini Mungu, anza kumwambia Mungu wewe ndo kila kitu.
Oh Bwana Yesu asante.
Mwambie, Usiogope.
Wewe Ni kila kitu kwangu Baba.
Unahitaji uponyaji, mwambie Mungu wewe ndo kila kitu.
Wewe ni kila kitu kwangu Baba.
Unahitaji biashara, unahitaji utajiri, unahitaji Roho wa Mungu atembee ndani yako.
Wewe ni kila kitu kwangu Bwana Yesu.
Mwambie wewe ndo kila kitu.
Wewe ni kila kitu maishani mwetu Bwana.
Mlilie Mungu, huna chochote cha kulilia zaidi ya Mungu.
Wewe ni kila kitu maishani mwetu Bwana Yesu.
Maana Yesu anasema njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha.
Oh Baba, asante.
Na mimi naona akikupumzisha.
Niseme nini mbele zako Bwana?
Randa kasedehosi dehutiada rahasedehosi kabo rande kakara hasere kosikacheko dihusiada.
Niseme nini mbele zako Baba? Niseme nini Baba?
Huna cha kusema zaidi ya kumwambia Yesu nakupenda.
Zaidi na kushukuru Baba,
Huna cha kusema zaidi ya kushukuru na kumwambia wewe ndo kila kitu.
zaidi na kuinua Jehova.
Kuna watu walitegemea magari, kuna watu wametegemea majumba kwa muda, kuna watu wametegemea majini kwa muda, kuna watu wametegemea mashetani na mizimu, lakini hayo yote ni makapi na takataka.
Oh Yesu wangu, oh Baba yangu, Mungu wetu, Mungu wetu mkuu,
Maana maandiko yanasema Isaya 44:24-25 anakuambia mimi ni Mungu wa mbinguni ninayezitandaza mbingu peke yangu na kuieneza nchi peke yangu.
Mungu wetu mwaminifu,
Ni nani aliye pamoja nami ninayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu.
Mungu wetu mwenye upendo, Mungu wetu mwenye nguvu, Baba yangu, wewe ni kila kitu Baba,
Nataka nikwambie, Mungu anapokuwa kwenye maisha yako una kila kitu.
wewe ni kila kitu Baba. Oh, likarabosi karaboba Baba rikarabo baba rabo bobo bobo Baba rabo baba rada rada sakarabo manana bono no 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 si.
Maisha ya wanadamu hawajui, lakini unapoishi nje ya Mungu, ina maana unapoteza mwelekeo na mwisho wa mwisho utarudi kurudi kwenye mambo ya kizamani. Kwa hiyo maisha yako hayajaanza safari kama haujampokea Yesu.
Baba ni wewe tu,
Maisha yako yameshaanza safari kama una Yesu ndani yako.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana.
Sasa unapompokea Yesu ndo unaweza kumwambia, niambie kusudi la maisha ya kuumba kwangu ni lipi?
Likarabosika Baba rada rada bobo rabosi
Nimekuja kufanya nini? Kwa sababu unapoishi duniani haufanyi mapenzi ya Mungu, unapoteza muda.
likarabosi karabobobo.
Kuna watu leo wanazeeka, lakini wanachokifanya si mapenzi ya Mungu.
Oh Yesu wangu, Baba yangu, Mungu wangu, Mungu wetu mkuu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwenye upendo, Mungu wetu mwenye kibali, Mungu wetu mwenye upendo, Mungu wetu mwaminifu.
Ndio maana wamestruggle toka utotoni mpaka sasa hivi wanazeeka. Maisha ya wanadamu wengi wamebeti maisha yao. Tabia chafu zinazidi kuenea, watu wanazidi kufanya mambo ya ovyo, dunia inazidi kuharibika. Lakini ili tuondoke katika uharibifu huo, lazima tumwambie Yesu Kristo ni Bwana. Lazima ukae katika misingi yake, ukae kwenye neno lake, ukae kwenye matendo yake, utembee naye kama mtu na rafiki yako, kwa kuishi jinsi alivyoishi Kristo.
Baba rikarabosika rabobaba. Oh Yesu, Mungu wetu, Mungu wetu mkuu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwenye upendo.
Maisha ya Mkristo si Mkristo asipokuwa na Kristo. Hata kama upo kanisani, hata kama unahubiri, hata kama ni mtumishi, kama hauishi maisha ya Kristo, ina maana bado unahitaji kubadilika.
Baba rikarabosika likarabobaba rarasi Baba rararabobobobobo Baba rikarabobobobo likarabobaba rarasi rarabobo nanabobo kokokakara likarabobaba sikarararabobobo nananasi.
Raha seko diada. Ninakwambia rafiki yangu, ni maombi yangu makubwa kwamba leo Mungu akupe roho wa kumpenda, akupe roho wa kumpenda Kristo, maana roho wa kweli aliachia, tuliachiwa ili atufundishe, atuelekeze siri zote za ufalme wa mbinguni. Sere hosi yarandakara dahasere libusi andakosikacheko dihasere otia rehosi karanda hasendeko ti duti adakase yoro si anamo liti uti hate toti ngarande kaseka chede rahabo sidi uti ngarande hese oti duria bosikara hasendeko tishiria yori aranga sendeko tidu tiara woli andata kase.
Oh rikarabobararasi ninanabobo rabosi Baba rakarabosi karabo no no na Oh Baba rikarabosa karabo Baba rarasi bobo no no na rikarabosi karabobo rinisi rikarabosi karabo baba rarasi nana bobo no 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 si Baba rikarabosi karabobo.
Mwambie Mungu, funguka, anza kunena kwa lugha. Ulikuwa unanena, anza kunena, usiogope. Nena, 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 usiogope. Anza hata kwa kufoji, anza hata kwa kufoji maneno.
Baba, gusa maisha ya mama yule Jehova, gusa maisha ya baba yule Bwana, onekana Bwana Yesu juu yao
Mungu atashusha, maana maandiko yanasema, tamani kwanza kile kipawa, tamani ile karama, tamani kile kipawa, tamani uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, tamani nguvu yake.
Baba, kawatetee Baba, wapiganie Jehova, waonekanie Mungu wa amani, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwenye upendo.
Maandiko yanasema tumpende Mungu, tumtafute Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo kuna uwezekano unaweza uwe na Mungu lakini huna nguvu zake. Ukiwa huna nguvu zake, ina maana huwezi ukashinda dhambi, huwezi ukastawi, huwezi ukafanikiwa, huwezi ukafanya mambo makubwa, huwezi ukamshinda shetani.
Yesu, ninakusihi onekana Jehova katika maisha ya baba yule.
Shetani alishindwa na Yesu kwenye Mathayo 4:1-1 mpaka 11.
Watendee watoto wako wanao, msaada wa pekee ni wewe Bwana, msaada wa karibu ni wewe Mungu mwaminifu ni wewe, Mungu mwenye upendo ni wewe, Mungu mwenye kibali ni wewe.
Ni kwa sababu aliongozwa na Roho. Kwa ukiwa na Roho atakushindia, ukiwa na Roho atakuongoza, ukiwa na Roho atakufundisha, ukiwa na Roho wa kweli, Yesu Kristo yuko ndani yako.
Maisha ya mwanadamu yasiyo na Roho Mtakatifu ni kama safari ya kipofu njia panda, ni kama kipofu kumwongoza kipofu. Ina maana hataweza kufika popote. Rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, ninachokuombea kwa Mungu leo akuguse wewe, aguse watoto wako, aguse biashara zako, aguse maisha yako, umwamini na kumpenda, umtegemee na kumtegemea, ili Mungu awe upande wako maisha yako yote. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.